Nahisi ni muda tu sahihi umefika, sababu mimi naamini kila kitu Mungu ndo anapanga. Tofauti ipo. Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa, huwezi kulinganisha na Namungo. Kwa hiyo mimi naamini tofauti ni kubwa sana
Pale tulipoishia ndo ambapo tunaendelea na tulikufahamisha kuhusiana na taarifa za Lusajo kutokea katika kikosi cha Namungo Football Club, mshambuliaji hatari ambaye amefumania nyavu mara 11 mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ama kwenye michezo ambayo ameicheza chini ya kikosi cha Namungo. Sasa Lusajo mwenyewe amezungumza na kukiri wazi na kusema kwamba yeye yuko tayari na anasema kwamba Yanga ni timu kubwa, kwanza ni fahari kuweza kucheza timu kama Yanga, na ushindani wa Yanga ni tofauti kabisa na ukiwa unachezea klabu kama Namungo. Kwa hiyo iko wazi, lakini pia meneja wa mchezaji huyo ameweka wazi na kusema kwamba milango iko wazi kwa timu yoyote wakiwemo Young Africans ambao wamekuwa wakitajwa zaidi kuweza kuhusishwa kumnasa mchezaji huyo. Wote tumewapata na utasikia hapa ama utasikia vile ambavyo wanazungumza kwa upande wa meneja wa Lusajo mwenyewe, lakini pia upande wake Lusajo ambaye ndo mhusika mkuu. Karibu sana, ingia kwenye orodha watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufika na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo unakuwepo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo basi nikwambie asante na ukaribie. Sasa kwa kwanza, labda tusikie kutoka kwa Lusajo mwenyewe ambaye ndo mhusika ambaye anazungumziwa kuweza kujiunga na kikosi cha Young Africans ama kuweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani.
pa kufikia stage hii, maana sio kila mtu anaweza kufika sehemu hii. Nahisi ni muda tu sahihi umefika, sababu mimi naamini kila kitu Mungu ndo anapanga. Lakini kikubwa hasa zaidi pia mazingira. Unajua kipindi kile nilikuwa bado mdogo sana. Nenda hata Yanga nilikuwa bado mdogo. Naamini sasa hivi akili kidogo imetulia na pia ile maturity, yani naona kama kiasi fulani nimekua. Kwa ndio maana mimi naamini nafanya vizuri. Kiasi fulani inaweza ikawa sababu, lakini kikubwa hasa pia nilikuwa shule unajua. Yaani kipindi Yanga bado nilikuwa nasoma na hisi ndio ilikuwa changamoto kubwa. Tofauti ipo. Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa, huwezi kulinganisha na Namungo. Kwa hiyo mimi naamini tofauti ni kubwa sana. Ingawa tu na pressure pia, pressure Yanga na Namungo ni tofauti.
Lakini pia kama mchezaji umeshawahi kupita katika kikosi cha Dodoma Jiji Football Club chini ya mwalimu Julio, baadaye ukaenda Namungo na Namungo amekuchukua kutokea Dodoma. Labda ni kitu gani ambacho ulikutana nacho cha tofauti, kwa sababu wakati Namungo inakuchukua pia ilikuwa ni ligi daraja la kwanza?
Namungo amenichukua kwa sababu waliona Dodoma kuna kitu nilifanya, ndio maana wakatuchukua. Na Dodoma pia ilikuwa ni timu yenye malengo, ingawa tulipambana mwisho wa siku hatukufikia malengo. Kwa hiyo nikaona si vibaya kubadilisha mazingira na kutafuta changamoto mpya. Kwa hiyo ndio maana Namungo akanichukua kutoka Dodoma, na naamini Namungo ni timu nzuri, walikuwa wamejipanga vizuri, ndio maana nimefika hapa ilipo.
Kwa taarifa kwamba wakati unacheza mpira hasa Young Africans ulivyosajiliwa, baba yako mzazi ambaye kwa hivi sasa ni marehemu, ilisemekana kwamba alikuwa anakukataza kucheza mpira bali ujikite zaidi katika masomo. Kitu gani ambacho kimekufanya sasa mara baada ya mzazi wako kufariki, tunaona kwamba ni pigo kubwa ambalo ulilipata, sasa unakiendeleza kwa kile ambacho alikuachia babako?
Unajua kikubwa mimi kipindi naenda Yanga mpira ilikuwa kama yani sikuwekea ile serious kabisa kusema kweli, kwa sababu nilikuwa bado nasoma. Kwa hiyo nikawa naona tu kwanza hata sikuwa na malengo ya kucheza mpira kiuhalisia yani. Lakini kuna mabraza wale wakawa wananishauri, bwana unaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo bahati nzuri nikapata nafasi kama hiyo, na ukizingatia huko ni nyumbani, kwa hiyo na mimi nilikuwa sipendi kucheza tofauti na home. Kwa hiyo ndio maana nikaenda kujiunga hapa, ingawa ilikuwa changamoto. Mimi home hakuna anayependa swala la mpira. Lakini mwisho wa siku unajua wakiona unang'ang'ania kitu ambacho unakipenda, wazazi hawawezi kuzuia. Kwa hiyo ilifika muda wakawa wanaelewa tu.
Kwa mafanikio ambayo unayapata kwa hivi sasa, pengine ni kitu gani ambacho unatamani pengine marehemu baba yako angekuwepo kwa hivi sasa kukiona kutoka kwako na performance ambayo uko nayo mpaka imempelekea kupitwa katika timu ya taifa ya Tanzania?
Unajua ya mwingine ni mipango ya Mungu, lakini naamini hata angekuwepo, maana alikuwa anapenda mpira, lakini alikuwa sio kwamba alikuwa ananikataza mimi nisicheze mpira, sema alikuwa anaona kama haoni faida yoyote ninavyocheza. Kwa ndio maana akawa anaona tu ni bora utafute kazi ufanye. Lakini naamini kwa sasa hivi angefarijika kwa sababu anaona mabadiliko, mwanae yuko serious, kwa sababu yeye alikuwa anaamini mimi siko serious na mpira, ndio maana alikuwa hataki nicheze. Kwa hiyo naamini pia ilinijenga kiasi fulani, ndio maana napambana zaidi. Kikubwa mimi mpira ni kazi yangu, lakini Mimi chaguo langu la kwanza kwanza nimewapa Namungo kwa sababu bado nina mkataba nao na naamini bado hatujakaa tukazungumza. Kwa hiyo naamini mazungumzo yakienda vizuri kuna uwezekano mkubwa wa kubaki kule, ingawa pia hizo fursa nyingine huwezi kukataa kwa sababu hamna mchezaji asiyependa kucheza klabu kubwa. Kwa hiyo naamini pia ikitokea nafasi kama na timu yangu ikirizia tabadilisha mazingira, lakini kikubwa sana naangalia kwanza timu yangu ya Namungo.
Mfano Yanga ukajitokeza tena kwa mara nyingine, upo tayari kurejea tena Young Africans?
Mimi sichagui hata Ndanda, sio Yanga tu. Mimi timu yote ikija, yani sisi tunachoangalia kwamba wakizi vile ambavyo tunahitaji. Sababu mpaka tumeacha kazi ndio, lakini tunaingia kwenye mpira, maanake nimeamua kuhamia huku, basi inabidi nifaidike na huku nilipo. Kwa hiyo itakuwa ni kazi bure kwamba unacheza tu mpira afu hamna unafaidika na chochote, itakuwa haileti maana. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya kazi popote, sio Yanga tu, Simba, Azam, popote nitafanya kazi.
Lusajo, lakini wewe pia ni mchezaji msomi, mshambuliaji msomi, ni mtaalamu wa mambo ya manunuzi. Labda unaisaidia vipi klabu yako ya Namungo, lakini pia kama ikihitaji msaada utaisaidia katika eneo lipi?
Kikubwa kwanza, unajua Namungo bado ni timu changa, ingawa na mikakati yao, ingawa tunashauriana, kwa sababu mimi pia mambo ya marketing naweza kufanya. Kwa hiyo nimeshawashauri vitu vingi pia. Mpaka kuna kipindi wakataka kunipa kazi pale, waambia bana cheza tutakuajiri hapa hapa. Lakini kikubwa hasa nachoangalia kwamba huko mbeleni kama nitaendelea kubaki na mpango wa kuibrand ile timu, kwamba tuzidi kuipromote kwa watu waweze kuijua, kufungua fursa mbalimbali, timu itakuwa iuze jezi na vitu vingi. Na naamini inaweza. Kwa hiyo huko mbeleni tutafanya vitu vikubwa zaidi. Kama nitabaki nitakuwepo pale.
Tunaweza kusema kwamba mafanikio ambayo wameyapata Namungo hivi sasa kutokana na wadhamini takriban wanne ambao wanaidhamini klabu ya Namungo, mchango wako upo?
Siwezi kusema kwa 100%, lakini mimi kuna vitu vingi na washauri pia. Swala mambo mengi sema, ingawa unajua viongozi wetu bado kidogo wana uzito fulani kwa sababu ni wageni bado kwenye mpira. Kwa hiyo naamini kama nitakuwa nao pamoja huko mbeleni, naamini watafanya vitu vikubwa sana. Sababu ni watu ambao waelewa, wanasikiliza. Kwa hiyo naamini timu itakuwa na jina kubwa sana na mambo mengi yatafanikiwa.
Labda sasa kwa mtu ambaye hafahamu level ya elimu yako ni ipi, Lusajo?
Mimi nimechukua bachelor, kwa Kiswahili ndo shahada nahisi. Shahada ya manunuzi na ugavi, ya bachelor degree ya procurement and supply management.
Mhusika mwenyewe umeweza kusikiliza mazungumzo hayo ambayo ameweka wazi na mzungumzia Retians Lusajo, mshambuliaji kutoka kwenye kikosi cha Namungo Football, ambaye mwenyewe anasema kwamba yuko tayari kuweza kutua kikosini Young Africans kama kweli wataamua kuweza kufanya mazungumzo, lakini kwa sasa bado yungali na mkataba na mabosi wake wa sasa hivi, na wazungumzia Namungo ambao ndio wanamiliki Lusajo kwa sasa. Sasa kwa upande wa meneja wa Lusajo, yeye anazungumza pia hapa moja kwa moja kwa namna ambavyo mambo yanakwenda na taarifa hizi ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana kwa sasa hivi kuelekea mwishoni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Moja kwa moja mahojiano anasikika hapa kupitia Voice Kitaa TV, meneja wa Rentis Lusajo akizungumzia kuhusiana na dili hizo ama kuhusiana na watu ambao wanatajwa kuweza kumnasa mchezaji wake kwa sasa hivi.
Ahmed Kasim, rais wa Kimamba, Presida, meneja Lusajo. Nashukuru kwanza kwa kupata fursa hii. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ndio mwongozo wa kila kitu. Kwa tunashukuru kwa mafanikio tuliyopata. Mimi nasema mafanikio, najua kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine ni mafanikio.
Labda mpaka hivi sasa kutokana na performance ambayo ameionyesha mchezaji wako Lusajo ndani ya kikosi cha Namungo, kuna email zozote ama simu zozote kutoka katika timu tofauti ya Namungo ambayo inamhitaji Lusajo kwa ajili ya kumtumia msimu ujao?
Unajua kila kitu kama kinafanya vizuri watu wanaona, watu wanasikia. Kwa hiyo zipo romance, lakini siwezi kusema kwamba kuna simu au kuna mtu amesha, kwa sababu watu wote ni romance tu. Hamna mtu alinipigia simu kwa serious kwamba bwana labda tunahitaji nani, tunahitaji huduma ya mchezaji wako au tunahitaji, tunasikia romance kama unavyozisikia ni romance tu, lakini mtu alikuja serious bado. Ila kama unakumbuka mchezaji wangu alivyosema, na mimi nasimamia pale pale kwamba sisi bado waajiri wa Namungo, tunaheshimu Namungo, bado tuna mkataba nao, na nafasi ya kwanza tunawapa wao, tutaka tuzungumze nao, lakini so haijalishi kwamba kama inatokea ofa sehemu nyingine hatuwezi kuondoka, ile mradi tu lazima tumalizane vizuri na Namungo, kwa sababu ni watu ambao tunaheshimu, watu tuna mkataba nao. Kwa hiyo lakini haijalishi kwamba sio mtu mwingine aogope au kuja kuzungumza na sisi, milango iko wazi.
Haya, hatimaye wenyewe wamesikika hapa na umesikia namna ambavyo Wameweza kuzungumza kwa maana kwa upande wa Lusajo mchezaji mwenyewe, lakini pia kwa upande wa mtu ambaye anamsimamia kwa maana ya meneja Lusajo, namna ambavyo pia ameweza kuzungumza, nafikiri vimeeleweka ama kile ambacho kimezungumzwa kimeweza kueleweka. Kwa hiyo milango iko wazi kwa yeyote ambaye atahitaji kuweza kumsajili ama kuhitaji huduma ya Lusajo, basi wakae meza moja na kuweza kuzungumza, lakini wafahamu kabisa kwamba kuna taratibu ambazo zinatakiwa kuweza kufuatwa. Kwa hiyo huenda dili hili sasa likakamilika kwa asilimia zote 100, kwa sababu tayari wenyewe wahusika wameshakwisha kutoa nafasi kwa Young Africans ama kwa timu yoyote kuweza kufanya mazungumzo, kwa sababu milango imefunguliwa kama ambavyo amezungumzia meneja ama kama ambavyo amesema mtu ambaye anamsimamia. Sasa sisi tusubirie baada ya dirisha litakapokuwa limeweza kufunguliwa, lakini pia kama ambavyo wanafahamu utaratibu wa kusajili ulivyo, maanake ni kwamba mpaka dirisha litakapoweza kufunguliwa ndipo timu zitaruhusiwa ama zitaanza kufanya sajili za kuweza kuongeza nyota wao wapya kwenye vikosi vyao. Karibu sana, nikukaribisha uweze kuacha maoni yako kupitia hapa Voice Kitaa TV. Una mtazamo gani juu ya hili? Je, unaiona nafasi ya Lusajo katika kikosi cha Young Africans au vipi? Andika tu kuwa na uhuru, halafu mimi nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Asante na heshima kubwa sana kwa watu wote ambao mmeendelea kuweza kunifuatilia, lakini kukumbushe ujiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na nikutakia wakati mwema. Tukutane kwenye taarifa zingine ama mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV.